Jue sio kwake, sio kwake. Yeye hajui hata mahali naanzia na mahali natoka, lakini yuko kwao. Ha? Mm-mm. Hii kitu naiona hapa, unajua, then you teach him salvation. I have my children. I teach them salvation because they are not like a dress you will put in a wardrobe. No, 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 no. Fasting is not salvation. You might fast on a hunger strike and you are not fasting. Fasting is fasting and prayer. Niliona mama mmoja akiwa anabishana na Pastor Sarah, anamuelezea na yeye pia anajua. So huwa anasema, if you people know, then there is no need to come. And if you want to know, because you don't know, allow us to teach you and follow what we teach you. You might be doing something and you're doing the wrong thing at the right time. So you are doing it at the right time, but you are doing the wrong thing. Or you can do the right thing at the wrong time. You can put on a good dress the wrong way, inside out. It is a very nice dress. We hujui kuna watu ambao waliendanga kufunga na kuomba, wakimaliza wamelipuka akili. Ushasikia? Yes. Analipuka akili na anasema Yesu, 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 na analipuka akili. So ikiwa unajua ungemalizana naye, sababu unanishinda. It is as if you know what the problem is. Sasa wewe unakosea, wewe hujui, wewe ungenisikiliza, sababu sio kufast kwa wingi imemlipua akili. Alafu naomba ukitaka kujua Mungu, empty yourself to be taught, because unaona hiyo nguo mzee amevaa nje, hiyo ni nguo, lakini that's not a cloth for all season, that is for cold season. Unaona, lakini si ni nguo, but it is a jacket. So fast iko na umuhimu wake, giving iko na umuhimu wake, lakini ninaomba uwe sasa unamsikiliza huyu because uko na kasoro ya kujua, yaani unajua mpaka kile ambacho jana nilikuwa naongea na mtu mwingine ananidanganya na ananidanganya mpaka ananidanganya kwamba hakunidanganya. So nikamwambia, you go your way, leave me, I go my way. Akiamka asubuhi ananiambia, I'm sorry, I apologize, I lied to you yesterday. But yesterday nilimweka kwa conference, it was as if I was the one lying. Yani tuko kwa conference watu watatu, vile anavyoongea yule mwingine anafikiria ni kama mimi ndio sielewi. Nikamwambia okay, sasa mimi ndio sielewi, wewe elewa. Unaona? So ukitaka kulea hawa watoto uliwaleta hapa wakafunguliwa, stop teaching them and listen to what I teach you. The problem ni kwamba ile kitu nimekuambia haujaelewa na hujashika. Sasa wewe ushike. Sawa. Kile ambacho huwa kinatatiza saa zingine, anaweza kuwa ni mume, anaweza kuwa ni mke. When you are doing the right thing and it gives you the wrong result, you might think that there is something wrong somewhere. While katika hali ya kufanya the right thing, maybe umeifanya the wrong way. Lakini unajua muda wote umeambiwa it is the right thing. So hata mtu akwambia umeifanya the wrong way, unamwambia no, upande huu ndio kuna shida. That's the problem mama ako nayo.
Ni kweli.
So mama akitoka hapa na that kind of mentality, akienda nyumbani ataenda kuongelesha hawa na pepo itatumia yeye kujaza hawa. Kwa mfano, mimi huwa natumika and I don't move with people who talk negative.
I don't minister with them. Awe nani, tunakosania hapo, tunaachania hapo. Whether it is difficult, whether it is easy, tunakosania hapo. So unaweza kuta tunaenda nikaachana na mtu ambao alikuwa rafiki yangu sana, because anapoongea negative, he is feeding me with the spirit of defeat. Umeelewa? The devil is using the same person ambaye alikuwa rafiki yako to feed you with the defeat. The same way mama akiwa anaongea amefanya hivi, ndio maana ikafanyika hivi, amefanya hivi. She is feeding her son with the spirit of the devil through the words of her mouth.
Ni kweli, Pastor.
While she is supposed to talk positive, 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 positive.
Naam.
We are like a refrigerator. You need power. Utengeneze barafu. Like a radio or this microphone. You need power ili hii kitu iongee.
Ni ukweli.
So power yetu ni positive. Hata huyu nikitaka aamuke sahihi, ataamuka tu sahihi. But my worry, akishaamuka atasema nini? Watu wa kwetu, nimemwambia kule asifanye hivi, asifanye hivi. Then hiyo roho itakuja kwake, because you are feeding the mind, the mind coordinates with the spirit. Shh.
Ni kweli.
We are married, we have children. Pepo inaweza kupitia kwangu to attack my son or my daughter, or kupitia kwa mke wangu to attack me. So it is very important yule ambaye anaambiwa you are weak to know when to act so that his or her weakness isiathiri wengine.
Ni ukweli.
Ni sawa?
Ni sawa.
But does not mean that when someone is weak, he is wicked. No. Udhaifu sio ubaya. Udhaifu ni kukosa nguvu. So mama in her speech ako weak, but she is not wicked. Si mama mbaya.
Ni kweli.
Ni mdhaifu katika imani. Anatumia neno kama kwa kusoma. So kile amesoma ni hivyo. Mami, huwa tunaenda uinjilisti, lakini unaona hapo nje si kuna jua, lakini siku ile unaambiwa unaenda uinjilisti barabarani, hauambiwi habari ya mvua na habari ya jua. So siku ile mvua inakunyeshea mpaka inaharibu speakers, ndio nasema na yule aliyenifundisha uinjilisti aliniambianga nini? Namba 2, hauambiwi kuna watu ambao utaanza kuhubiri watachukua fimbo wakutandike.
Ni kweli.
So siku ile mtu anakuambia unahubiri nini kwa uwanja wangu? Toka. Unasema na yule mtu aliniambia nini? So wakati ambapo tunaongea kuhusu faith, fasting, listening to the word of God, prayer, it is into finer details ambayo inahitaji mtu kufundishwa na kuelewa the procedure. Ni sawa?
Ni sawa, Pastor.
So mami, every time unaposikia hizo vitu vyote, mind your tongue. The tongue is a very small body organ, but it is like bushfire. Na unaona mnakujanga hapa sababu nimetamka, njooni nitakuwako, si ndio? Na huwa nakuwa kama saizi mtu anaweza fikiria nilitumika jana, nilikuwa nimechoka. No, mi nilikuwa kwa kazi, nilikuwa naimba na rekodi nyimbo zangu. Niambia mke wangu, shikilia hapo, nikitoka studio, hata nimeacha sijamaliza, nije hapa. Nikitoka hapa niko na meeting nyingine, nikitoka hapo niko na uimbaji, nikitoka hapo niko na maombi, nikitoka hapo nilale, niamuke, nirudi ibada. So in ministry sikuambiwa nitafanyanga kazi 24/7. Hawakuniambia hiyo, but I just find myself here. So mami, in salvation, hicho kiti ukipata imewekwa hapo, inaweza kuwekwa pale. So jaribu kutoa zile ambazo ziko kwa moyo, alafu ujazwe fresh, alafu haya mambo yatakuwako. Ni sawa? Because in as much as unaona ile ni fire extinguisher, but there is no fire here. So ukiwa unafundisha watu Fire, fire, fire. Akili yao inakujanga kwa moto tu mpaka siku ile moto unawaka. So usifundishe hawa watu fire, fire, fire. Ananita. Kijana, amuka, you are free in Jesus name. Amka. Amka. Hiyo yake hata si wazimu. Hiyo yake si wazimu. Hiyo yake ni demonic attack, si wazimu hata tone hivi. Because wale walio na wazimu, kwa wale ambao ni watumishi wa Mungu, hawananga hizi alama hizi. Kijana amuka, you are free. Ana wazimu. Msichana wangu amuka, uende shule. Ana wazimu. Unaweza fikiria anahitaji maombi ama sijaomba. Another thing baba, God's power, God's power, anaitwa nani? Dominic, relax. Hauna mapepo, relax. Hauna mapepo. Unaweza kufikiria God's power inahitaji pa pa pa. Kuna wakati wa hiyo na kuna wakati wa kuongea tu. Because what I know, ndani yake hakuna wazimu hata tone. Kijana, nenda ukasome. Hauna mapepo, hauna mapepo. Nenda ukasome. Msichana amka. Amka. Sasa unaona mami, unaona huyu anasumbuliwa na mapepo ya wazimu na huyu anaishi peke yake. Bwanako ako wapi mami?
Yuko pale.
Hauna mume?
Niko naye.
Hauna mume? Mlete.
Mume yuko pale.
Aje hapa nikuthibitishie hauna. Dominic, takaa chini, hauna mapepo. Sit down. Mami, keti tu, keti tu, kaa tu. Wake up my daughter. Go and sit down. Mami, mzee ako wapi?
Yuko pale katikati.
Huyu ni msichana wako?
Huyu ni Masi wangu, binti wangu.
Mnatoka wapi?
Tunatoka Mombasa County, sehemu ya Bombolulu.
Ha?